Kia.
Ukimwacha mke wako talaka rejea, lazima akae eda kwenye nyumba yako.
Amua mwenyewe, acha kuangalia mimi wala.
Mimi nishafika.
Mimi hapa siwezi ingilia. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyati salihatu. Nani huyo anagonga mlango?
Sijui.
Nani? Hata mtu hawezi soma Qur'an na amani. Ni Ramadhani wara.
Sawa, funguliwe, sijui nani.
Wenyewe.
Sasa hata hujakaribishwa msichana unaingia tu.
Ah, nimesharudi nyumbani. Nyumbani, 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 hata kama kichakani. Kutenda kosa, najua si kosa. Kurudia kosa, naamini ni makosa. Baki Asma, ujambo?
Jambo.
We. Hii mtu si bwana yako tena tafadhali. Ni Ramadhani.
Hebu taratibu.
Ah, kuja ukae hapa.
Taratibu.
Ah, kuja ukae hapa.
Sasa wewe naye ndio wajisogeza huko.
Tafadhali kaa hapo. Haya.
Ndio ninyanyue hivyo.
Wewe ongea kitu imekuleta hapa. Wewe umemuita huu?
Sijamuita, niambie kitu gani kimekuleta. Wewe si nishakupatia talaka yako?
Najua Baki Asma ushanipa talaka yangu, lakini mi najua siku zote hizo nilikuwa nafanya makosa. Sheria alikuwa nafaa nikae hapa malize ida yangu vizuri, wewe unihudumie kila kitu. Sasa mimi ninarudi. Unihudumie kila kitu, hiyo ndo sheria.
Tulielewana kwamba kule kule itakuwa na kutumia matumizi yako ya eda.
Si hivyo. Nafaa nikae hapa hapa. Baki Asma, nafaa nikae hapa hapa. Mwanzo ngoja. Nafaa usikilize hapa. Tusibishane, sikia.
Ukimwacha mke wako talaka rejea, lazima akae eda kwenye nyumba yako.
Amua mwenyewe, acha kuangalia mimi wala.
Mimi nishafika.
Mimi hapa siwezi ingilia.
Ni sheria kwamba mwanamke ukiachana naye lazima akae eda kwenye ile nyumba ya mume wake.
Mimi sijasema kwa ubaya, wewe ndio utaamua.
Sasa hapo utawekea chumba gani ndipo?
Haya, nionyeshe chumba changu.
Maana kule mimi nalala na mke wangu.
Atalala jikoni.
Baki Asma, chumba changu ni kile kile.
Ati chumba yako ni gani?
Mtajua nyinyi mtakavyofanya.
Kwani alikuwa analala wapi? Ile yenye mimi nalala na wewe? Analala jikoni wala. Hii napeleka jikoni direct.
Naweza jikoni? Sasa ndo tutajua. Baki Asma, tutapatana huko huko mbele.
Wewe unajua mimi nitakunyonga bure, usinitafutie kesi wewe msichana.
Sasa ni hapo kininyonga, mume wako ndo ambaye atalipa.
Mimi nitakunyonga hata kama hii ni kuku ni kwenu. Hata kama ni kwenu mimi nitakunyonga. Usiniletee dhambi wewe.
Wanisindikiza ama Baki Asma?
Usindikizwe wapi? Weka mizigo yako pale.
Chumbani? Wapi?
Kama umetaka hapa
Wewe umefuata kukaa eda ama kuna mengine umeyafuata?
Wapi? Nafuata eda, lakini sheria pia yasema kile kile chumba ni changu.
basi sisi
Mwanzo Baki Asma, wakumbuka mimi nini mahari yangu hujamaliza? Zile fanicha kule ndani zangu zote kila kitu, ama umesahau? Sasa kamtafutie Msomali vitu vyake. Vile kule vyote vyangu ni haki yangu, naenda zangu kwangu. Kama utanifuata njoo.
sawa wara.
Wajisikia lakini
Ndio nishasema.
Kia wachana naye bwana yangu. Mimi wacha yeye abaki hapa kwa nyumba na tunaenda kwetu. Kuna shida hapo? Utalala kwetu. Yeye anataka hiyo furniture ni yake. Anaona ni yake. Achukue kabisa.
hakuna fanicha yake, kila kitu nimenunua mwenyewe. Sema wakati nanunua alikuwa hapa, lakini sio kwamba eti ni vya kwake.
Si ni haki yake? Kwa hiyo sio yake.
Sio vya kwake.
Kwa hiyo mimi niko na haki ya kugonga hii msichana.
Atatoka huko. Kama ni kulala, wewe gonga vizuri.
Niambie nigonge. Thank you. Hapo ndo nilikuwa nataka. We, konokono mzee. Toka kwa room yangu.